Huwa kinaandikwa. Bwana asifiwe. Praise be to God. Waraka wa Petro wa pili, Biblia inasema 1:21, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena na yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Unajua sahihi hao watu wanaojaribu kuuliza kanisa likali liko, Bwana asifiwe, ni kitu wanajaribu kutengeneza katika ulimwengu wa kiroho ndiposa wakaweze yale maneno yawe na nguvu, yafuatwe, kanisa liishe.
Amen.
Praise be to God. Lakini leo, siku ya leo, tunatangaza na tunaandika katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba kanisa hili halitaisha. Praise be to God. Semeni halitaisha. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika Ufunuo 12 mstari wa 7 ya kwamba mstari wa 12 ya kwamba walimshinda Shetani kwa ushuhuda wa vinywa vyao na damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na siku ya leo tunajua wale wanaonena, Bwana asifiwe, ndimi zao zina nguvu, lakini hazina nguvu kutuliko. Juu wakinena tunanena kinyume. Praise be to God. Wakisema litaisha, tunalitabiria halitaisha. Praise be to God. Tunatangazia haya madhabahu, wewe madhabahu haya tunakunenea siku ya leo, utaishi milele. Praise be to God. Tutayawachia vizazi vijavyo. Bwana asifiwe, na halitaisha. Praise be to God. Na Mungu atasababisha jambo, walio na msaada wa haya madhabahu, Mungu atawaleta kutoka nchi za nje, na watakuja na watatusaidia. Praise be to God. Bwana asifiwe. Praise be to God. Siku ya leo tunatengeneza ulimwengu watu wetu wa kiroho, maneno ya unabii. Praise be to God. Biblia inasema katika Zaburi 45:1 ya kwamba Biblia inasema maneno yetu ni kama kalamu ikiwa katika mkono wa mwandishi. Praise be to God. And today we are writing in our spiritual realm. Praise be to God. We have a good message. Praise be to God. Concerning this altar. Praise be to God. Bwana asifiwe. Juu wengi wanatamani, wanakuwekea mipaka. Na tumesema hizo geroa zenye wanaweka tutaruka. Bwana asifiwe. Praise be to God. Sisi sio wetu sisi wenyewe, sisi tunaye Mungu aliyetuita. There is no way they can kill our vision and our dreams through their tongue. Praise be to God. Our tongue has also power to bless, and we are blessing this altar today. Bwana asifiwe. Praise be to God. And today we can bless even the people who are in our midst. Bwana asifiwe. Tunawabariki siku ya leo. Praise be to God. Hata nyinyi hamutaisha. Biblia inasema katika Zaburi 118:13, walinirusha kwa fujo ili nianguke, lakini Mungu akanisikilia. Bwana asifiwe. Praise be to God. Hii nyoka wanadhania imetuuma, ambayo ni python na ni ya sumu, tutaiangusha kama vile, Bwana asifiwe, Paulo alivyoiangusha. Wakasema, hey, huyu si binadamu, labda ni roho. Bwana asifiwe. Praise be to God. Mungu atawachilia nguvu za kutisha. Bwana asifiwe. Tumeona wachungaji wengi katika huu mji wa Limuru walikaa ni kama wamewachwa, walichanganyikiwa, hawakujua mbele wala nyuma. Bwana asifiwe. Lakini Mungu aliwashika mkono. Praise be to God. Siku ya leo Mungu akushike mkono. Bwana asifiwe. Sisi hatuna mtu wa kulilia, even our aunts. Bwana asifiwe. We don't talk even with our cousin. Praise be to God. Because when they see our call, praise be to God, They can think that we want to bring our stubbornness to them. Bwana asifiwe. Watafikiria tunaleta usubua, but we have a Bwana asifiwe. We have another report today that God has already blessed us. Praise be to God. And we are not stubborn. Bwana asifiwe. Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Juzi tukulipokuwa tukaenda pahali shangazi yangu mmoja akasema hey, alipewa shamba. Bwana asifiwe. Tukasema we are still young. God can bless us with our land. Bwana asifiwe. Praise be to God.
Amen.
Na mimi sitarajii kukosa yangu. Wale wengine wakigawa, nami nitagawa. Bwana asifiwe. Praise be to God.
Amen.
Because the power to become belong to God. Bwana asifiwe. Nguvu za kukufanya upate huwa zinatoka juu mbinguni. Bwana asifiwe. Si watu wako na nguvu za kukusaidia uwe kupata. Bwana asifiwe. Kile ambacho Mungu atafanya ndiposa uwe kile ambacho unataka haujui. Bwana asifiwe. Praise be to God. Lakini Isaia 46:11 Biblia inasema mimi ndiye Mungu yule ambaye huamuru mtu kutoka magharibi, mtu akuje atimize kusudi langu. Bwana asifiwe. Praise be to God.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Isaiah chapter 46 verse 11. Bwana asifiwe. Na ndiposa nataka nikuambie hauko katika hii dunia kimakosa. Mungu wako pamoja na wewe. Watoto wale unaowalea, Bwana asifiwe. I thank God because in this city I have witnessed one man, blessed be to God.
Amen.
His parents were very poor, they were struggling. But today he is driving TX. Praise be to God.
Yes.
Bwana asifiwe. Kwa muda mchache huyo mtu Mungu amembariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Amenunua quarter of an acre. Bwana asifiwe. Amenunua, watu wakauliza huyu mtu ametoa wapi hizi pesa? Bwana asifiwe. Ikawa alienda akiwa kama mfungwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Zaburi inasema hivi, Yusufu alifungwa na minyororo. Bwana asifiwe. Imagine Mungu anakufunga minyororo, unapelekwa katika kule ambako ndoto lako litatimia, lakini umefungwa na minyororo miguu na mikono. Praise be to God.
Amen.
Ili ukafanikiwe. Bwana asifiwe. Saa zingine hautaelewa Mungu. Bwana asifiwe. Najua kuna wakati tutakutana na watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale waliokata tamaa nasi. Bwana asifiwe. Praise be to God. Hautakosa watu kama wale. Tuwaulize sasa, Bwana asifiwe, kwa nini mliinua mikono juu? Bwana asifiwe.
Amen.
Ikawa First Thessalonians chapter 5 verse 14 inasema wale ambao wako na nguvu wawatie nguvu wale ambao hawana. Bwana asifiwe. Praise be to God. Biblia inasema uwasikilie wale ambao miguu yao huwa inalegea haraka. Bwana asifiwe. Wasikilie wale pia ambao mikono yao huwa inalegea. Bwana asifiwe. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 8, Deuteronomy ugucokerithia Mwathani. Bwana asifiwe. Inasema hivi, nitakupitishia haya ili niangalie vile moyo wako uko. Bwana asifiwe. Mungu anakupitishia mambo. Praise be to God. Ndiposa ukimuita Jehova Jireh, Bwana asifiwe, ulikuwa umekosa. Ukimuita Jehova Shalom, ulikuwa hauna amani. Ukimuita Jehova Nissi, ulikuwa katika vita. Bwana asifiwe.
Yes.
Praise be to God.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Na ndiposa tumesoma kuhusu Eliya. Praise be to God. Tumesoma ya kwamba Mungu alimwambia Eliya, nenda katika kachemichemi kale. Bwana asifiwe.
Yes.
Imagine Mungu ndiye anaamrisha mvua tena akaizima. Bwana asifiwe. Akafunga tapu la mbinguni, mvua ikawa haiko. Bwana asifiwe.
Yes.
Pale Mungu aliamuru kunguru amletee Eliya kitu cha kukula. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu mmoja ambaye nilikuwa naona tu ni kichwa gumu, juzi tulikutana kwa hoteli, akaniambia wakati mmoja Mungu alimbariki na pesa, akaweka hizo pesa katika bahasha, Akasema, mimi Mungu, ile kanisa ambayo utakayonionyesha ndiyo nitakayowacha hii pesa. Bwana asifiwe. Akachukua njia kwenda bypass, akaenda kanisani moja. Bwana asifiwe. Akasikia pastor hayuko. Praise be to God. Akasema hii ndio tu nitakuja Jumapili. Kilicho chako hautang'ang'ana kukipata. Bwana asifiwe. Jumapili ile ingine akasimama akasema, nimekuja kuwasaidia kujenga hili kanisa na nataka wazee wasimame. Bwana asifiwe. Wakasimama, akasema kona 70,000. Hakukuwa na harambee, ni mtu mmoja Mungu ameamurisha akiwa na 70K. Praise be to God. Kumwagwa lori kadhaa. Bwana asifiwe. Na akasema atakuja kuangalia kama walimwaga. Praise be to God. Bwana asifiwe. Tuliko tumekaa naye chini. Bwana asifiwe. Watu wengine wamechafuka roho juu ya kukosa watu waaminifu. Praise be to God. Lakini mimi nitaaminika na rasilimali za ufalme wa Mungu. Praise be to God. Biblia inasema Eliya akakaa mahali pale, na maandiko inasema alikuwa anatumwa na Mungu, anaambiwa tabiri. Praise be to God. Alikuwa anatumwa, watu wakiabudu miungu, anatumwa. Praise be to God. And I want God to release the spirit of Elijah. Praise be to God. The spirit of confrontation. Praise be to God. Praise be to God. Bwana asifiwe. Mungu awatume watu. Bwana asifiwe. Ambao watakuja. Praise be to God. Wapiganie kitu ambacho tunaita. Bwana asifiwe. Wapiganie ufalme huu wa Mungu. Bwana asifiwe. Praise be to God. And I desire you to be number one. Praise be to God. Natamani uwe mmoja. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na siku ya leo hata waliotutangulia, Bwana asifiwe, wasione wamefika hapo kwa ajili ya nguvu zao, wajue tu ni Mungu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Patie hii. Amen. Bwana asifiwe. Wajue, najua shida ya watu wakiinuliwa ni kiburi, si ndio? Bwana asifiwe. Wanaanza kiburi. Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema mimi ndiye Mungu yule ambaye humpa binadamu hekima ya kutengeneza utajiri. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema nitakufanya ukose, ndiposa ukipata, Bwana asifiwe, usiseme ni kwa nguvu zangu. Praise be to God. Bwana asifiwe. Bali mimi ndiye Mungu ambaye huwa nampa binadamu hekima ya kutengeneza utajiri. Praise be to God. Na ndiposa nasema siku ya leo, si Eliya hako kachemichemi kakafanya nini? Kakakauka. Bwana asifiwe. Uliza jirani yako, chemichemi zako zimekauka mara ngapi? Bwana asifiwe. Mara nyingi. Praise be to God. Hapa chemichemi zetu zimekauka nyingi, lakini ukweli Mungu huwa anatutuma pahali pengine. Bwana asifiwe. Praise be to God. Anakutuma pahali pengine. Alimwambia Eliya, nenda katika kwa mama wa mji wa Zarephath, nimemwamrisha akulishe. Praise be to God. Bwana asifiwe. I have commanded her to feed you. Praise be to God. You are not going to lack food. Praise be to God. You are not going to lack water. Praise be to God. You are not going to lack a good place for you to rest. Praise be to God. Because there is God in heaven. Bwana asifiwe. So, tusijisumbue. Bwana asifiwe. Praise be to God. Najua Mungu atatenda jambo, si ndio? Juzi nikawa napanga fundraising. Hata sasa kuna mchungaji aliniambia, ita mtu wa tai uangalie zitakula kula tailo ngapi uniambie. Bwana asifiwe. Huyo mchungaji kuna wakati alispend hapa wiki moja katika maombi. Bwana asifiwe. Na ni mchungaji ambaye tumetoka mbali. Bwana asifiwe. Kuna mtu wakati ambako mtu aliamrishwa akampatia 30K. Praise be to God. Ni mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Na nitamhesabia. Bwana asifiwe. Kisha nikaenda kwa mama moja nikamwambia tuko na fundraising, na akaniambia, pastor, Huwa hata ninafikiria vile ambavyo nitapeana kiti kanisani. Bwana asifiwe. Nikamuuliza nikikujia lini? Praise be to God. Akaniambia wacha nikitafute juu huwa nataka kupatiana kizuri, lakini hiyo fundraising unapanga. Bwana asifiwe. Praise be to God. Nitakusupport. Bwana asifiwe. Nataka niseme nini siku ya leo? Kuna wakati nilikuta magavana Kabogo, Bwana asifiwe. Nikakuta kina MP Mwathi, praise be to God. Nikakuta watu wengi, Bwana asifiwe. Lakini mama mmoja alitabiri bila kujua. Juu nilipoenda pale akaniambia, Pastor, na unajua Mungu anaweza tumia mtu mmoja. Hawa watu wote umetafuta. Mungu alitumia mtu mmoja akatupatia 32K. Bwana asifiwe. Praise be to God. Hata wakati huo Baba Masihi walituongezea. Praise be to God. Bwana asifiwe. Nataka niseme nini? Msaada wa hili kanisa una Mungu. Praise be to God. Na wale ambao Mungu alikuwa anawatengeneza ndiposa wasimame nasi, hata ikiwa wataenda. Esteri 4:14. Biblia inasema Mordekai akaambiwa na Esteri. Esteri akaambiwa na Mordekai, haujui ya kwamba Mungu amekuweka hapo kwa ajili ya wakati kama huu. Bwana asifiwe. Akaambiwa usiposaidia Wayahudi, msaada wa Wayahudi utatoka pahali pengine. Bwana asifiwe. Praise be to God. Nataka niseme kuna pesa ambazo Mungu ataamurisha watu, Bwana asifiwe, na watazitoa kwa ajili ya kazi yake. Praise be to God. Kwa hivyo tusijisumbue, si ndio? Bwana asifiwe. Ukweli ni kwamba kuna pahali tumetoka. Bwana asifiwe. Mungu hajamaliza kubariki Baba Masi. Mungu hajamaliza kubariki mke wangu. Mungu hajamaliza kubariki Mama Wangari. Mungu hajamaliza kubariki Mama Triza. Mungu hajamaliza kubariki Mugai, hata John, hata Mama Waithera. Bwana asifiwe. Hata hawa ni watu tunalea. Praise be to God. Bwana asifiwe. Praise be to God. Lakini madhabahu uliyolilia Mungu akakuitika. Bwana asifiwe. Leta katika hayo madhabahu dhabihu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na Mungu atakubariki. Nataka tukasimame zote kwa miguu. Bwana asifiwe. Ambia Mungu, asante kwa kuwa umekuwa ukiniongoza. Chemichemi zinapokauka, Bwana asifiwe. Wewe ni Mungu ambaye umekuwa ukiniongoza. Zile chemichemi ambazo zimefungwa, Bwana asifiwe. Naamini Mungu atawaelekeza pahali pengine. Bwana asifiwe. Praise be to God. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako siku ya leo. Asante kwa kuwa Baba tulifika mwisho, lakini ukatupa mwanzo.
Ukalifungue Baba kwa kila njia, kisha mlango Jehova, kwa kila ninakuomba Baba ninakutukuza, mwingine ambaye Bwana
Umekuwa msaada wetu tangu mwanzo. Tunalihimidi jina lako na tunaliinua jina lako. Baba, tunaomba wakati huu ambako watu wanaweza kuwa wamechoka nasi na wanatuona sisi wasumbufu, juu tunawalazimisha kuja katika nyumba yako kukutumikia.
Jehova ni wewe tu ambaye jina la uzima. Tembea Bwana ukanifungulie tembea Bwana ukanifungulie njia hakuna njia, ukanifungulie milango ya madirisha, ili Baba kazi yako Baba isiaibike, ili kazi yako Baba isiaibike.
Mungu wa ajabu, tunakuomba zile chemichemi ambazo zimekauka, Baba, watume watu wengine watakao, Baba Mungu wa ajabu, lihudumu katika hili kanisa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa Baba utawachilia upako wako katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ukatende yaliyo makuu ndani mwangu, ukanipiganie, maana ni wewe tu ndiye njia na uzima, wewe tu ndiye darasa.
Tunajikabidhi mikononi mwako. Wale wanaweza kuwa hawakuja wakiwa na sababu mzuri, Mungu wa ajabu, Baba uzidi kuwapa mzigo wa kazi yako katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ninapokuita Baba sitakutupa, ninapokuita Baba unafungua, unatufungulia kila njia.
Pia wale ambao Mungu wa ajabu wanaweza kuwa wamekosana na watu miongoni mwetu, tunaomba utupatie uwezo wa kuwapatanisha katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ni wewe tu ndiye Mungu wa uzima, ukatembee na Baba ukaniangaze, ukatembee na Baba ukanifungue katika jina la Yesu Kristo.
Tunajiwachilia mikononi mwako. Kanisa hili twalikabidhi mikononi mwako, hata ibada ya Jumapili ijayo twaikabidhi mikononi mwako, hata mnenaji na kiongozi wa ibada katika jina la Yesu Kristo twalikabidhi mikononi mwako, lisikilie.
Baba, ukafungue hili kanisa, ukafungue Baba kwa sheria, ukawafungulia kila njia, milango na madirisha Baba ikakuachilie. Baba, ukafungue, ukafungue kwa kila nafasi Jehova, lolote ambalo tuitalo Baba wetu ukatufungulie, lolote ambalo Bwana Baba ukatupendelee.
Na wale wanaosema ya kwamba linaweza kuisha, tunatangaza ya kwamba halitaisha, Bali tutakuwa na nguvu maradufu katika jina la Yesu Kristo.
Asante Baba wangu, asante Mungu asante Jehova.
Bariki Mama Waithera pamoja na watoto wake, twakataana na magonjwa na maradhi Baba, maroho ya kuinukiwa twaipiga katika jina la Yesu Kristo. Twamzunguka na ukuta wa moto na damu ya Yesu na malaika wako. Zaburi 91 inasema mtu akijificha katika Baba chini yako utamfunika na mabawa yako katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna Mungu kama Baba, ni
Pia hata ndugu yetu tumkabidhi mikononi mwako Baba John, tumkabidhi mikononi mwako.
Baba, tunaendelea Baba uongoze Baba Baba Baba, katika jina
Safari ambazo anaweza kuwa nazo tunazidi kumkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo.
ndio,
Baba, najua ya kwamba utampatia uwezo na nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Baba,
Pia Mugaito mkabidhi mikononi mwako Baba Masima Mawaweru pamoja na Mama Triza pamoja Baba Mungu wa ajabu na Mama Wangari, Baba Mungu wa ajabu na Maina.
Baba,
Asanti Mungu wa ajabu, asanti kwa kutupa neema ya kutumika siku ya leo. Jina lako likaweze kutukuzwa na pia kuabudiwa katika jina la Yesu Kristo.
Barikia Baba Baba, Baba
Baba, nibariki, nipanulie mipaka. Twaitisa chakula cha hii wiki, twaitisa kazi za hii wiki, twaitisa kibali cha hii wiki, twaitisa Baba Mungu wa ajabu amani ya hii wiki. Twafunika mawazo yetu na damu yako, twamwambia Ibilisi aondoe mikono michafu katika maisha yetu. Twafunika pahali tunapolala na damu yako. Hema zetu zitakuwa na amani, hakuna mwizi atakayefika pale. Neno lako linasema hakuna umbwa haikubweka katika mji wa Gosheni, juu hakukuwa na ubaya wowote, katika jina la Yesu Kristo. Juu uwepo wako ulikuwa mahali pale. Twaliomba ulinde pahali tunapofanya kazi, linda biashara zetu, amulisa maadui zetu wakawe baraka kwetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia kuamini, amen. Tupongeze Mungu kwa makofi mazuri. Amen. Amen. Kata tu.